Naam, mwanafamilia, hapa ndipo lilipo soko kuu la Lushoto, soko la mboga mboga na vyakula vya hapa na pale. Leo ni siku nyingine, siku nzuri, ni ripoti ya siku moja kwa moja. Tunakuja sokoni kuweza kuona ikiwa leo ni siku ya gulio, siku ya Alhamisi hapa Lushoto. Basi tuko gulioni kuweza kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki kuweza kujua nini ambacho kinaendelea katika soko hili kwa siku ya leo. Tupo na mama yetu hapa ambaye kama unavyoona tayari kuna viungo vya hapa na pale, ni hoho, mambo mbalimbali hapo pia hapa, lakini kubwa zaidi ni kuweza kujua mama, habari ya kwako?
Habari ya mimi ni nzuri.
Naam, labda umeshindaje?
Salama, namshukuru Mungu.
Pole na majukumu.
Asante sana.
Siku imekuwaje kwa leo?
Namshukuru Mungu, biashara yangu mimi ni muuzaji wa mboga mboga, kwa mfano nyanya, vitunguu, hoho, karoti kama hivyo unavyoziona hapo. Sasa ndio hivyo, namshukuru Mungu, biashara ndio inaenda vizuri, sio mbaya. Sema tu sasa mazingira, yani tuko kwenye hali ngumu katika, yani sehemu tunazouzia biashara ni ngumu sana.
Ndio.
Yani tunakaa kwenye tope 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 kabisa. Sasa yani hiyo inakuwa ni changamoto katika biashara zetu.
Sawa, labda tungependa kujua kabla ya kuweza kusonga mbele zaidi kwamba jina lako ni nani?
Mimi jina langu naitwa Mwanafuraha ya Haya.
Mwanafuraha ya Haya kutokea hapa sokoni Lushoto, Tanga, Tanzania, atuambia kwamba biashara inaenda vizuri, lakini kuna changamoto za hapa na pale. Moja ya changamoto ambazo zinasumbua walio wengi ni miundombinu, ambapo anasema kwamba tope la hapa na pale, lakini hii hali ya tope ni mvua inapokuwa inanyesha, si ndio?
Ni mvua inapokuwa inaponyesha, lakini pia japo kama tungepata msaada labda wa kutoa, kwa mfano tungepata mwamvuli za Tigo Pesa au tungepata turubai kama hivi, ingekuwa ni msaada kwetu.
Haya masuala ya miamvuli si inatakiwa mjinunulie nyinyi wenyewe au?
Jinunulia sisi wenyewe, lakini pia changamoto ya biashara huwa mara nyingi inatokea. Siku nyingine unaweza ukashinda hapa, lakini mpaka jioni ukipiga mahesabu hayaendi, labda sasa umpata mchezo sana sana umpata mboga Sasa chakula, ndio hivyo siku zinaenda.
Unahisi nini chanzo cha kuweza kubadilika kwa mfumo wa soko, yani wateja kuwa wachache katika mazingira ambayo mnaishi?
Pia na tuseme tu na ugumu wa hali ya maisha ndio inachangia changamoto.
Aha. Sawa, ukapata fursa ya kuweza kukutana labda na mkurugenzi ama afisa masoko ama mwenyekiti wa soko hili, utamwambia nini?
Yaani kwa kweli kiujumla sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini pia tungepata pia na mitaji sio mbaya. Tunamshukuru Mungu, tungewezeshwa kama hivyo kibiashara sio mbaya.
Kuna mtaji ama kuna fedha ya halmashauri ya 10% kwa vijana, kina mama na wenye ulemavu. Ukipewa fursa ya kuweza kwenda kuchukua mtaji huo, utafanyia nini?
Naufanyia kazi kama navyofanya sasa hivi.
Haya, asante sana mama.
Pia na Zalf. Pia na mambo mengine, kwa mfano ndio hivyo tunasomesha watoto. Mimi nikiupata huo na kuwa namsomesha mwanangu, pia nafanya biashara, najua namna gani ya kurudisha.
Shukrani sana, barikiwa sana.
Amina babangu.
Na mwanafamilia, moja kwa moja ni ripoti za moja kwa moja kutokea hapa Lushoto, Tanga, Tanzania, na hili ni soko la mboga mboga hapa Lushoto, soko ambalo linakuwa na gulio lake kila siku ya Alhamisi na siku ya Jumapili ndani ya wiki. Na nikwambie tu ni ripoti ya siku kama ilivyo siku ya Alhamisi kwa siku ya leo tarehe 2 tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka ni 2023. Nikutakia wakati mwema, uwe na jioni njema. Mungu akubariki sana, kila la heri.